Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni siku ya Jumanne ya Mei ya tarehe 26 mwaka 2020, napenda kukukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi kama ilivyo ada, leo tunafungua kurasa kabisa na gazeti la Mwana Spoti. Mwana Spoti kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba hata kwa ungo Kagere Chama lazima waje. Hata kwa ungo Kagere Chama lazima waje. Hapa inasema kwamba Rage akamatwa na PCCB. Arteta nyie hebu nileteeni Coutinho. Arteta huyo anayoongoza FDL ajipeleka Yanga. Anayeongoza FDL ajipeleka Yanga. Yanga ya chomoa kiungo wa Azam FC. Aha, okay. Gazeti la Mwana Spoti kurasa za nyuma kabisa upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba hamuwezi. Habari picha hii hapa. Van Pires amtaja kocha bora Wenger na Ferguson. Okay, mambo ya mastreka huko viwanjani barani Ulaya. Gazeti la Mwananchi kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba nafuu ya sukari nchini yaja. Uzalishaji katika viwanda vya ndani waanza, waziri asisitiza haitakiwi kuonekana upungufu. Hapa kwenye habari nasema kwamba Rage adakwa na TAKUKURU Tabora akidaiwa kutoa rushwa kwa wajumbe wa CCM. Okay, naam. Hapa nasema kwamba Idi yasaurisha corona Dar es Salaam, wafanyabiashara wachekelea. Taarifa zetu utapata katika ukurasa wa 5. Gazeti la Mwananchi ilo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba wadau Mwarusako ameacha mengi ndani na nje ya soka. Okay, makocha waweka matumaini yote kwa Simbu Fairuna. Aha, gazeti la Nipashe kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Mwarusako alivyozua majonzi mazito Yanga. Tunasema kwamba Simba kamili kwa ubingwa, majembe yote ndani, daktari asema yamekamilika kwa lolote uwanjani huku. Okay, huku nini? Mpaka taarifa zaidi ukizama ndani unapata hizo taarifa zaidi. Twende gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa za mbele kabisa hapa leo inatujuza kwamba wananchi wa visiwani wamshukuru Dr. Shein kutimiza ahadi ya umeme. Aha, inapendeza. Gazeti la Uhuru kurasa za mbele kabisa bado tuko nalo hapa inatujuza kwamba CCM yaweka mtego mkali kuwanasa watoa rushwa. TAKUKURU ya mnasa Ismail Rage akituhumiwa kuwahonga wapiga kura. Okay, hapa sema kwamba Biteko azuia wachimbaji wa madini kuhamishwa. Biteko huyo. Okay, hapa twende gazeti la Uhuru kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, kurasa za mbele kabisa hapa za nyuma inatujuza kwamba ratiba ligi kuu Tanzania bara ya Iva. Ratiba ligi kuu Tanzania bara ya Iva. Okay, TFF wadau wamlilia Mwarusako. Aha, twende gazeti la Mtanzania. Mtanzania fikra ya kinifu siku ya Jumanne kwa leo kurasa za mbele kabisa panatujuza kwamba Rage alivyodakwa na TAKUKURU, adaiwa kufanya vikao kushawishi wapiga kura, aeleza hali ilivyokuwa hadi akukamatwa kwake. Aha, tunasema kwamba mwanamama atangaza kuwania urais Chadema. Aha, taarifa zetu tutapata katika ukurasa wa 4. Twende gazeti la Mtanzania ili kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Hemedi atamani kuwa mtangazaji. Aha, okay. Hapa sema kwamba nyota Yanga kuwekwa kiti moto. Aha, nyota Yanga kuwekwa kiti moto. Azam FC yafunga mtambo wa kisasa uwanjani. Haya, twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba polisi Dar es Salaam yaua 7 kwa tuhuma za ujambazi. Okay, hapa sema kwamba kutojifungia ndani kwa corona, serikali ngangari ulipaji madeni. Habari picha yapo. Okay, hapa sema kwamba mtambo mpya kwa kupima saratani kuokoa shilingi bilioni 5. Aha, okay. Hapa sema kwamba tusipuuze tahadhari ya corona. Okay, wafanyabiashara wa vitunguu Kenya wafurahia makubaliano mpakani.
Gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa linatujuza kwamba kocha Barcelona amtaka Neymar. Okay, hapa sema kwamba Yanga kupimwa afya leo. Okay, Buriani Lawrence Mwarusako ihe yapo habari picha. Rage akamatwa kwa tuhuma za rushwa. Naam, gazeti la Majira ili tukiangalia leo siku ya Jumanne kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Marekani yazuia wasafiri kutoka Brazili, hiyo ni katika njia za kudhibiti corona. Okay, serikali yawataka maofisa madini kuthibitisha ushuru. Kuthibitisha ushuru. Okay, Zungu ataka teknolojia rafiki itumike katika kutibu tope. Kutibu tope sumu migodini. Naam, hapa TAKUKURU wamtia mbaroni Aden Rage. Okay, polisi Dar es Salaam waua 7 watuhumiwa ujambazi. Ni katika majibizano ya risasi yadaiwa walijipanga kuiba kwenye gara. RPC ataka waliopotelewa na ndugu, yani ndugu jambazi waende Muhimbili. Okay, ujenzi stendi ya mikoani Mbezi wafika 70%. Sherehe ya shukrani vita ya corona yafana. Yafana hiyo sherehe ya shukrani vita ya corona yafana. Okay, gazeti la Majira ile kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba mikakati Yanga kutoa kombe la FA yaanza, GSM viongozi kuteta na wachezaji, Mwakalebela awapa neno mashabiki. Okay, hapa sema TAKUKURU wamtia mbaroni Aden Rage. Naam, gazeti la Nipashe kabisa ile kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba kesi mbunge houseboy yaanza kunguruma kotini. Okay. Msajili avipa utaratibu vyama kuelekea Oktoba, avikumbusha mambo muhimu ya kuzingatia kwenye mchakato wa uchaguzi mkuu. Taarifa zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Na hapa sema polisi Dar es Salaam walivyowaua watuhumiwa 7 ujambazi. Na gazeti la Nipashe ili kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Mwarusako alivyozua majonzi mazito Yanga, na Simba kamili kwa ubingwa, majembe yote ndani, daktari asema yamekamilika kwa lolote uwanjani. Okay, naam. Tena gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele kabisa leo inatujuza kwamba upande wa habari kwamba mchungaji Msigwa awashukia wasaliti. Okay, madiwani Bunda wadai stahiki zao. Kwenye michezo, mbivu mbichi kurejea michezo yote kesho. Okay, Rage anaswa TAKUKURU adaiwa kuanza kampeni za ubunge kabla ya wakati, ahusishwa na rushwa kwenye ufu mwenyewe afunguka. Okay, afunguka nini? Taarifa zaidi utapata katika ukurasa wa 4. Kairuki awatoa hofu wawekezaji. Mkuki wasikitishwa ongezeko la ukatili. Mkuki wasikitishwa ongezeko la ukatili. Okay, mkakati ovu dhidi ya Mbowe wavuja. Naam, hapa sema kwamba Ummy Mwalimu ateta na madereva wa marori. Polisi Dar es Salaam waua 7 wakidai ni majambazi. Okay, gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba mbivu mbichi kurejea michezo yote kesho. Okay, pigo Yanga, Lawrence Mwarusako afariki dunia. Hapa nasema kwamba wana Paruhengo waomba spoti iendelee. Okay, wana Paruhengo waomba spoti iendelee. Naam, hapo chini ya simu yako ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo. Kama ilivyo ada, kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania. Basi hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, ukibonyeza kitufe basi uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata zile taarifa zinazo tumieni nje na ndani na Watanzania, na watakieni Jumanne njema na tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.